Habari dada.
Safi, asante.
Pole. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salma.
Salma. Salma, wewe ni nani yake na marehemu?
Yaani mimi marehemu alikuwa kama babangu mzazi. Baada ya kufa babangu, yaani yeye amenilea toka nipo mdogo mpaka nilipofikia. Yaani sina la kuongea kusema kweli.
Umauti ulimfika lini?
Umauti umemfika leo asubuhi tulipopigiwa simu, kwa sababu mimi nilikuja nikaondoka siku ya Ijumaa usiku. Nikamwacha hali yake bado kidogo sio mzuri. Kwa hiyo nilivyoenda nyumbani, ilitakiwa leo asubuhi nirudi. Basi ghafla nikapigiwa simu, nikaambiwa mzee kashafariki.
Alipelekwa hospitali lini?
Alipelekwa hospitali juzi.
Na akarudishwa hapa. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Wanasema pressure ilikuwa juu.
Na hospitali ya kupata tiba kabisa.
Alipata tiba, walimwandikia dawa akampa. Kwa akawa anatumia dawa. Basi Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, atakuwa na jinsi, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Kitu gani kinaendelea sasa hivi hapa?
Sasa hivi dadangu mkubwa ndo anajua ratiba zote.
Yuko wapi? Dada, habari? Pole. Karibu. Pole dada.
Tumeshapoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajabu Mohamed Fungafunga au Sijali Jengua.
Wewe ni mtoto wa marehemu.
Mimi ni mtoto wa marehemu.
Marehemu alikuwa anasumbuliwa na kitu gani?
Marehemu alikuwa anasumbuliwa na pressure, lakini kilichomuondoa kikubwa tuseme ni pressure na kisukari.
Na kisukari. Inavyosemekana marehemu amefia hapa nyumbani. Mara kwanza hamjampeleka hospitali?
Yaani kwanza marehemu alianguka Lindi. Alivyoanguka akapelekwa hospitali ya private. Baada ya hapo wakamtransfer akaenda hospitali ya Sokoine kubwa ya wilaya. Baada ya kufika kule wakamfanyia vipimo vyote, ikaonekana kwamba hana tatizo lolote zaidi ni pressure 240. Basi mimi nikamuomba akaja huku, sababu kule alikuwa kikazi. Alipofika huku mimi na daktari wangu ambaye nikamleta hapa akawa chini yake. Yeye ndo akawa anamshughulikia kwa kila jambo. Kwa hiyo tukawa tunampeleka hospitali anapata matibabu, anarudi. Anaenda anapata matibabu, anarudi. Kwa kikubwa kilikuwa ni pressure, mpaka juzi tumempeleka tena hospitali ikajulikana kwamba ni kisukari kimepanda, sukari imepanda. Basi lakini daktari alikuwa anakuja asubuhi na jioni kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi wa pressure inaendeleaje. Mpaka muda anafariki alikuwa chini ya uangalizi wa daktari.
Ndio. Na alikuwa anaishi hapa hapa?
Yeye alikuwa anaishi Mabibo.
Mabibo. Mabibo ni kwa nani?
Ni kwake.
Kwake. Okay. Utaratibu ukoje sasa hivi kwenye upande mzima wa mazishi?
Kwenye upande mzima wa mazishi, kwa sababu alivyotoka huko Lindi, kutokana na hali aliyokuwa nayo tukaona ni usumbufu kumpeleka Mabibo. Nikaona bora afike hapa Mkuranga. Sababu hapa ni karibu na Lindi. Kwa alivyofika hapa, toka alivyofika akawa hana kauli aina yoyote, na mimi ndo mtoto wake. Kaona basi bora akae hapa, nikamuuguza hapa mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa heshima ya kumchukua na kumuuguza, basi wakaona wote tukakubaliana kwamba kila kitu kifanyike hapa, mazishi yakafanyike Mburahati. Kwa hiyo hapa kinafanyika msiba wote unakuwa ni hapa. Ila mazishi itafanyika Mburahati, katika makaburi ya Mburahati kesho saa 4 asubuhi.
Mwili umehifadhiwa wapi?
Mwili kwa kifupi sisi Waislamu hatujaupeleka hospitali kwa sababu sisi tunazika kesho mapema sana.
Ndio.
Tuko nao ndani.
Ndio. Mko nao ndani mwili.
Tunaufanyia taratibu za kidini, taratibu zote za maiti zinazotakiwa afanyiwe.
Ndio. Mke wake na marehemu yuko wapi?
Yuko ndani, ila kwa taratibu zetu za kidini hamruhusiwi kwenda kuzungumza naye kwa sasa hivi.
Unasema marehemu alivyoletwa hapa, lakini si alipelekwa hospitali ya huku au ni daktari alikuwa?
Huku tulimpeleka hospitali ya kubwa ya wilaya inaitwa Mkwalia Mkuranga pale.
Ndio.
Lakini huyo daktari alikuwa anampeleka tu kwa ajili ya vipimo na vitu vingine vingine, yeye mwenyewe ndo alikuwa anashughulika naye kwa kila kitu, na maana alikuwa ni daktari private. Kwa jambo ambalo linawezekana kufanyika kule alikuwa anafanya kule, linalowezekana kufanya nyumbani anarudi naye kufanya nyumbani.
Kulikuwa na ukaribu wote na wasanii wenzake wakati huo yeye anaumwa?
Kulikuwa hakuna ukaribu wote. La zaidi tu walituma clip kwenye mitandao kwamba amefariki wakati bado alikuwa hajafariki.
Kwa ina maana ule uzushi ambao ulikuwa unatembea mtandaoni alikuwa bado marehemu hajafariki.
Alikuwa bado hajafariki. Yeye amefariki leo hii asubuhi saa 1.
Hakuna msaada wote ambao labda Jengua alikuwa anaupata.
Hakuna msaada wote wa wasanii Jengua alikuwa anaupata. Kwa kifupi wasanii walikuwa wamemtenga.
Wamemtenga.
Okay, unawaambia nini sasa hivi wasanii ambao wanakutazama? Na tumeona watu wengi sana leo wameposti apumzike kwa amani, alikuwa mtu mwema, lakini kumbe wakati wa matatizo yake hawakuwa karibu na yeye. Unawaambia nini sasa hivi watazamaji na wasanii ambao wanakutazama sasa?
Mimi sina la kuambia kwa sababu kila mtu anaamliwa na Mwenyezi Mungu. Mara nyingi binadamu ananoga anapofariki, anakuwa mzuri. Kwa hiyo wafanye tu wanavyojua wao, sema tu nilichokuwa sikitaki kutoa habari ambazo tofauti na zinazotolewa. Habari zitoke habari sahihi na kila mtu aelezee habari zilizo sahihi kuliko kutoa habari ambazo hazina usahihi ndani yake. Lakini kuhusu swala sura nini watajua wenyewe, wao wenyewe ndio wasanii na wao wanafahamu mchango wao mkubwa wa Mzee Jengua, kwamba mchango wake kautoa kiasi gani. Mimi binafsi nafahamu mchango wake aliotoa kwenye sanaa ni mkubwa sana, kwa sababu hata na mimi nilikuwa msanii.
Ndio.
Kwa wasanii wengi nawajua na wengi waliotoka kwa ajili ya Mzee Jengua nawafahamu, lakini wako mbali na sisi, hawako pamoja na sisi, na maana shida inayotokea ni ya kwetu sisi.
Ndio.
Walikuwa wanampenda kwenye uhai wake tu.
Ukaribu wa Mzee Jengua, namzungumzia marehemu, na wasanii wenzake wakati yuko mzima, wewe kama mtoto ulikuwa unauonaje? Yaani Jengua alikuwa karibu na wasanii wenzake? Kwa sababu Waswahili wanasemaga kama hauko karibu na wenzako basi na wenzako pia watakutenga.
Alikuwa karibu nao sana sana, wasanii wengi alikuwa karibu nao, na karibu nyinyi wenyewe mashahidi kwamba misiba mingi ya wasanii amehudhuria na shida nyingi za wasanii wenzie anahudhuria. Nyinyi wenyewe mashahidi na mlikuwa mnaona katika misiba mbalimbali ya wasanii yeye yupo. Lakini ndio hivyo, hatuwezi kufahamu labda naye alikuwa anashiriki kwenye misiba tu, kwenye mambo mengine madogo madogo ashiriki, hatuwezi kujua. Sababu mimi naamini hapa kesho kama mlivyokuja leo waandishi wa habari hivi kashafariki, basi na wasanii nina imani watajaa kama hivi kwa sababu amefariki. Ila kipindi cha ugonjwa kwa kweli hatukuona ushirikiano mwingine.
Okay, sasa hivi watazamaji wanatamani kujua kesho wafike saa ngapi hapa kuja kuhudhuria kumsindikiza Jengua katika safari yake ya mwisho. Wanatakiwa wafike saa ngapi hapa au kule Mburahati wafike saa ngapi?
Yaani safari hapa itaanza saa 2 asubuhi kuelekea Mburahati. Itakapofika Mburahati mida ya saa 4 asubuhi watamuweka rasmi kwenye nyumba yake ya milele.
Yaani manake safari ikitoka hapa ni moja kwa moja makaburini au utafikia kwanza nyumbani?
Yaani wakitoka hapa moja kwa moja watafika nyumbani pale kwao pale kuta makaburini ni karibu. Kwa hiyo ina maana sawa na watakuwa wameshafika makaburini moja kwa moja.
Basi asante sana dadangu. Pole sana.
Haya, asante.
Poa.